Nami niite naibu gavana Mohammed Harith. Ukiona jina refu, jina linakuchanganya, jina linakukoroga, niite tu Chicha, nami sitasita kuitika.
Inakuwa nzuri tena sana. Mara nyingi tunazungumza masuala ya vijana na siasa, tunazungumza masuala ya maendeleo na siasa, tunazungumza kina mama na siasa, tunazungumza mambo mengi, lakini pia tunasahau masuala ya the marginalized communities.
Na siasa. Wajua ukisema marginalized community unataka kuangazia kina nani?
Kwa mfano tukiangalia ukweli usemwe, tuna ndugu zetu Wataita ni wachache katika humu nchi hapa nchini, minorities.
Minorities.
Tuko na ndugu zetu Wapokomo, minorities.
Minorities.
By the way, a very big shout out to Chairman National Police Service Dr. Amani Yuda Komora. Okay? Salute.
Salute.
Anasikizanga kipindi. Asante sana. Yule ni Mpokomo kutoka Tana River. Tuko na ndugu zetu wa Orma pia kutoka maeneo yale. Kuna yani maeneo Wateso.
Teso.
So there are so much marginalized communities ambazo siasa inakuja, wanaahidiwa masuala mbili tatu, lakini mambo hayafiki.
Lakini mambo hayafiki.
Lakini hivyo hivyo wanajizatiti, wanajizatiti.
You also have the PWD also in the marginalized community.
You have the, yeah, we have the PWDs ambao wako ndani pale, lakini wanajizatiti kuingia na kusimama na kupigania haki zao, kuangalia jinsi ambavyo watasaidia jamii zao. Unanielewa? Na kutueleza zaidi kuelewa masuala kama haya, kuangalia jinsi ambavyo jamii hizi zinakuja vipi, zinasimama vipi, wanaangalia haki zao vipi katika ulimwengu wa Kenya, uongozi wa sasa unakuwa vipi, na vile pia kuelewa siasa ya broad based government kwa undani, kutusaidia kipi ambacho kinafanyika, si mwingine bali ni kiongozi Ibrahim Dube ambaye almaarufu anajulikana kama nani, kutoka maeneo gani?
Ndio. Almaaruf Magufuli. Anatoka Tononoka Bondeni. Magufuli, the one and only. Wajua watu tukisema Magufuli wanakumbuka hayati Magufuli wa kule Tanzania.
Wanadhani Tanzania.
Ukimwangalia yeye sura zake si kama Magufuli, lakini kazi yake anayoichapa kwenye ground ni kama ya Magufuli.
Naam.
Ni mtu straightforward.
Alright. Mheshimiwa Ibrahim, karibu sana.
Karibu sana.
Asanteni.
Habari za huko utokako?
Salama ndugu yangu Bwana Tony, asante sana.
Naam. Naam. Karibu.
Harith, ndugu Harith, asante sana. Kwa majina naitwa Ibrahim Dube aka Magufuli, jina ya mchapakazi.
Naam.
Ni jenerali wa Tononoka, ni tena aspirant wa Tononoka MCA 2027, lakini before pia nilikuwa kwa Debe 2022, nilikuwa kwa mrengo wa UDA, tukaenda nomination, watu wakacheza rafu na kueleza tu kinagaubaga.
Hachoki huyu jamaa. What happened?
What happened?
I will explain in details, lakini kwanza wacha nisalimie wananchi.
Usalimie wananchi wa Tononoka.
Yes, nachukua hii fursa kutoa nachukua hii fursa kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uzima na uhai, na pia ningependa kutoa shukrani kwa hii kipindi ambao nimepewa na radio yetu Swahilipot, na nashukuru sana kwa sababu mmenipatia muda. Na pia ningeomba pia watu wangu wa Tononoka, wa Mvita, wa Mombasa watusikize kwa makini kwa sababu tutaweka mambo bayana. Kwanza mimi ni by profession I'm an accountant.
Oh, wow.
Wanaita muhasibu, wananiita CPA Ibrahim Dube.
Naam. Aha.
I'm also secretary to Mombasa Somali Community,
Aha. Okay.
na ni watu ambao wanajulikana kwa biashara na wanajulikana kwa bidii na wanaonekana dunia mzima, ulimwengu mzima.
Okay. Okay.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua kukaa na jamii zote bila kubagua na bila kuangalia rangi.
Okay. All right.
Ndugu Harith ameniuliza what happened in 2022. 2022, kusema kweli mimi ni mojawapo vijana ambayo nimejitosa kwa kutafuta kiti cha Tononoka. Lakini before then tulikuwa tunasaidia UDA, wale ambao wameleta 44% ukisikia hasa ni sisi.
Okay.
Kwanza kwa jamii yangu wa Somali niliwaregister wengi. Wakati tuliregister wengi, sasa ni yangu ni kusimama MCA Tononoka. Mungu akanijalia, watu wakanikubali watu wa Tononoka kwa sababu nimelelewa huko Tononoka, nimesomea Tononoka na nimekaa Tononoka muda yote.
Okay.
So kipindi cha nomination,
Kura za mchujo.
kura za mchujo, wananchi wameamua, wamesema ni Magufuli. Lakini mabwenyenye wale ambao wanajulikana ndani ya hii town wakasema tutaangalia rangi. Yes, ukabila. Wanasema wewe umetoka minority, wewe ni Msomali, ndio nikanyimwa on that aspect. Sasa mimi nikasema mimi ndo Magufuli. Kama Mungu anataka na mwananchi anataka, wacha ning'ang'ane mpaka mwisho. Ndio nikaenda independent with 500 votes from Tononoka.
Okay.
Kupata kura 500 to be cleared by IEBC si mchezo.
Si mchezo.
Tena unaleta watu wawili ambaye ni independent partyless. But lakini kusimama independent ni kazi ngumu, kwa sababu lazima ukue na ground ya kutosha ndio uende independent na kura 500.
Unaposema hapo tu, unaposema kwamba wakati wa kura ya mchujo kuna mabwenyenye wa hapa mjini waliingia ndani wakaanza kuleta maswala ya ukabila.
Yes. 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 Yes.
Unaelewa?
Naam.
So swali la kwanza ni je, ukabila unashamiri katika hali hiyo ya kutafuta kura ya mchujo? La kwanza. Pili, unaposema mabwenyenye wa hapa mjini na hizi zilikuwa kura za mchujo za UDA, hawa mabwenyenye ni kina nani?
Asante sana ndugu yangu. Ukisikia uongozi inatoka kwa Mungu, haitoki kwa binadamu. Na mtu Mungu amempatia ndo anapata.
Kweli?
Lakini huwezi lazimisha kiongozi kwa watu. Watu wanasema kwa mpira unampatia fair ground. Referee ikuwe mzuri.
Okay.
Yule ambaye amepatiwa party lazima kuwa wazi, yani yeye pia akuwe free.
Okay.
Wewe unajua 2022 nani alikuwa na run UDA hapa?
Okay.
Yes.
Okay.
It is in the domain. Tunajua. Na mimi ku challenge nilimwambia my brother, nitatembea na wewe, mimi ndo Magufuli, au nitatembea na wewe. Roho safi. Kura tutatafuta. Usinisaidie, lakini uwanja ikuwe wazi. Nimenyane mwanaume, nipate hiyo tikiti ya UDA, ninyoroshe mtu wa ODM.
Okay.
Haikufanywa hivyo kwa sababu kama wale ambao wanaangalia kura wanasema kesi ya nyani huwezi peleka kwa tumbiri. Yule ambaye umepangiwa hapa ni mtu ambaye amekuwa handpicked, na wanasema wanatumia register IEBC ya 2013.
Kwa hivyo kwa kifupi ulinyimwa haki yako.
Nilinyimwa haki yangu. Na on top of that, unajua kuna kitu kingine nashangaza. UDA ni party ya rais. Mpaka wa sahi kama kuna jamii wanaamini UDA na wanaamini rais ni sisi. Kwa nini?
Na sasa basi hata ndo swali nilikuwa nataka kuuliza hilo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu yes, kwa nini?
Mimi pia hata alikuwa nataka kuja huko.
One, yeye tangu Ruto aingie kwa mamlaka ndio tunapata uongo, tunapata uhuru. Independent.
Kwa hivyo nyinyi hamjapata uhuru.
Tulipata 2022 kwa sababu rais wa kwanza kuweka mambo, kutoa mambo ya vyeti, ID na passport ni yeye.
Jamii. Ndio.
Okay.
Anaweka lami barabara na sehemu zote. Ukiangalia hata coast, si tuko Mombasa hapa, na mimi ni mkazi wa Mombasa, mimi mtu wa Tononoka.
Ndio.
Rais wa kwanza kusema tutajenga stadium ni yeye. Anaempower vijana ni yeye. Rais ambaye anasaidia wakina mama ni yeye. Na yeye angalie kala, angalie rangi. Yeye akitaka ku appoint na ku appoint.
Okay.
Wewe angalia mahasala vijana wangapi sasa wako na kazi. Nataka nikupatie mfano. Jakoro Fikirini. Si ni kijana?
Ndio.
Alikuwa wapi 2022? Si alikuwa ODM?
ODM. Ndio.
Na alirun kiti gani? Senator. Sasa yeye ni PS ndio?
Ndio.
Inakuambia nini? Ya kwamba rais anataka mchapakazi. Lakini kuja Mombasa kuna watu walipatiwa UDA. Kazi yao ni nini? Moja, kutusi watu. Badala ya kutafuta rais wanafukuza watu. Yaani kwa matusi, mtu anaingilia huyu, huyu, huyu. Sasa wewe unataka kura, unataka kumsaidia rais, uza sera ya UDA. That's one, inatakana. Two, leta watu wote karibu. Pia wanasema nini wale walemavu, leta karibu.
Leta vijana karibu, wakina mama karibu.
Ndio.
Hao wote ndo watapiga kura.
Ndio.
Ya tatu, viongozi wote. Because sahii serikali ni broad base. Kuna mtu rais ameacha? Hakuna. Ya rais anataka kuleta watu wote kwa broad base.
Lakini bado kuna opposition.
Opposition iko, but lakini ODM ndio ulikuwa opposition 2022, si ndio?
Ndio.
Na ukiangalia waziri wetu ambaye ni mchapakazi Ali Hassan Joho, si yeye alikuwa anasema asukumi wheelbarrow? Si sasa amekubali kusukuma wale wheelbarrow? Inamaanisha nini? Siasa ikiisha ni watu lazima wakuwe tayari wafanye kazi pamoja.
Ndio.
We should not focus on 2022. We should focus on 2026 or 2027. Inamaanisha siasa usiweka kwa roho vile Mandago anasema. Siasa weka kwa lungs. Ikiisha unafanya urafiki na mtu, mnasonga pamoja.
Mimi nataka nielewe kitu kimoja.
Naam.
Bwana Magufuli.
Naam.
Wewe ni mwanachama wa UDA ama baada ya whatever happened ulijitoa katika chama cha UDA ukaenda chama kingine?
Mimi nimejitoa. Mimi niko ODM sahi. Na mimi I will buy under ODM ticket. Inshallah Mungu akitujalia, na niko ready kwa sababu huko kwa MCA sina shida, nitajitetea.
Sasa hivi unamaanisha the sitting MCA wa Tononoka Bondeni ambaye yuko katika chama cha ODM utampokonya ticket?
Yes. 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 Ndugu yangu, tukienda kwa mchujo hata leo niko ready kwa sababu nitamwangusha tena asubuhi saa 12. Kwa nini? 10 years. 10 years. Unajua lazima tuseme ukweli.
Sema.
Sio mimi, wananchi. 10 years. Kama ni bursary, wananchi wa Tononoka hawapati kabisa. Two, nenda Tononoka. Barabara ni ile ya 2013. Lakini ukienda hapa jirani tu, hapa kwanza fresh. Ukienda ni kabro. Ukienda kwa Manyundo jirani yangu, kabro, hata ukiangalia ukitema lami unadhani kama uko Dubai. Sasa what is there huyu ndugu yangu anafanya na huyu ambaye hafanyi, kwa sababu bunge ni ile ile moja tu.
Bunge ni moja,
Moja, speaker ni moja, chama ni moja. Inamaanisha yeye amelala kwa kazi. Tena ize. Na nilikuwa nataka niombe siku moja na kuomba umlete hapa mimi na yeye tukifesana one to one.
Debate.
Debate mimi na yeye nimwambie tu ndugu yangu, 10 years in office, kama ni choo umejenga nionyeshe. Kama ni barabara unionyeshe. Na ya ajabu sasa unajua sasa wananchi 10 years wameumia kwa sababu ndugu yangu angalia kama ni bursary. Haki ya Mungu, kuna vijana wamefukuzwa, mayatima wako nyumbani. Angeenda tu kwa Machele, ndugu yangu Machele angesaidika, lakini area MCA ni absent, hayuko bungeni, hayuko mtaani, Hajulikani.
Ako wapi?
He is the most absentee MCA in county assembly. Na that one mimi niko na yes.
Hivi wataka kusema Ali Kipenzi hayuko ndani ya bunge?
Yes. Boss haendi.
Magufuli unadanganya bwana.
Ndio, ngoja nitakupata ngoja nikwambie my brother, unajua mimi nakwambia wacha wewe unaniangalia, nataka yeye akae hapa nimwambie session ambayo iko kwa bunge.
Mimi sinaona kwenye live recording. Haingii?
Session ambayo iko kwa bunge.
Ndio.
Si uma MCAs wanaleta? Hebu angalia debate ya finance wakati ilikuwa inaletwa. Si ni mambo ya budget na inahusu wananchi? Yeye hakuwa. Na nani ameleta? Ukiangalia watu wote hata iko kwa media angalia. Yeye ataonekana tu wakati mmoja tu. Wakati mmoja tu, kusema kweli wakati mmoja. Na wakati yeye anataka. Na kurepresent na kulegislate inataka uattain bunge kila siku. Tu my brother, Tononoka nimekueleza. Wewe mwenyewe ni hapa tu 3 minutes 5 minutes unaweza tembea. Mradi gani ambaye inaendelea ambao leo sisi watu wa Tononoka tunajivunia? Ukienda Majengo kuna affordable house inajengwa. Ukienda kuanza fresh sitima inaitwa nini, street light inawekwa. Haya, kuja kwa Tononoka, pitia tu barabara tu hapa from barabara imetoka kwake. Hapa tu fast, yeye anakaa far. Nenda hapa Blues hapa Bondeni area, mahali ya ma wholesale hapa. Barabara tu ukipita hata unasema hapa mimi sitarudia mara nyingine hapa.
Si barabara mataa yanawaka.
Mataa gani ndugu yangu? Shimo.
Kuanzia kona ya Kilifi kushuka mpaka msikitini.
Niko I challenge you saa hii tukimaliza kipindi tuende hapa, ni giza toro toro. Na ni tena nakwambia barabara ni mbovu, shimo, magari zinakaa ndani kwa mtaro, nakwambia zimeharibika. Yes, I'm challenging you my brother.
Magufuli.
Tupitie saa 3.
Sawa.
Magufuli, nataka nikulete huku juu kwanza, manake unasema kuna venye hukutendewa haki katika mwaka uliopita uchaguzi ule.
Naam. Yes. 2022.
Tunaingia, umesema rasmi wewe uko mwanachama wa ODM na unataka kuvie kupitia tikiti ya ODM.
Yes. Yes.
What happens if the same happens?
Boss, my brother, mimi sina shida kwa sababu najiamini mimi ndo Magufuli. It is better I face this, inaitwa nini, simba, kuliko nijifiche niulize watu nyayo ya simba iko wapi. Mimi ni mtu najiamini, naamini Mwenyezi Mungu na naamini watu wananchi wa Tononoka. The MCA ambao wanataka wapate 2027 akuwe kiongozi yao mchapa kazi ni mimi, na niko ready kuingia mchujo na Ali Kipenzi, na niko ready, nimejipanga.
Okay.
Lakini before then mimi sina uoga, kwa sababu ile mahali nimefikia hapa, mchujo ni lazima kwa ODM, si ndio?
Lazima.
Hata nikiwa UDS mchujo iko. Lakini what I'm saying is ni moja tu. Kila mtu atasema scorecard gani amefanya kazi gani. Mimi nilikuwa nje, sikuwa MCA. Leo kuna vijana alhamdulillah Mungu amenijalia, nimeandika kwa hoteli, wanafanya kazi kwa hoteli. Wengine ni cashier, wengine wako kwa county through marafiki nikapeleka wamefanya kazi. Naweza taja hata naweza leta Tononoka ground nionyeshe huyu nimempatia kazi. Hadi wewe mwenyewe umeniona mara ngapi vijana wananikuja hapa naambia mheshimiwa tumelemewa. Si wapatie handout. Mimi napeleka naambia kijana ingia hapa fanya kazi. Wengine kuna nimewasaidia kwa boda boda. Kuna wengine wako na tuktuk ambao tumefanya fundraising, vijana wamepata, mtu anajiajiri. Sasa my brother, mahali ambayo shida iko Tononoka yenyewe stadium tunayo, si ndio? Inajengwa kuanzia 2013 mpaka saa hii. Kama tungekuwa na MCA hiyo stadium ingeisha by now, si ndio?
Lakini si President Ruto amechukua.
My brother, my brother, my brother Harith
President Ruto amechukua.
achukue, lakini nakuuliza swali moja. Uwanja wa Tononoka ndo mahali watu wanafanya siasa. Huyu rafiki yangu akishika mic, aliye mbele ya rais anasema, rais, leo uondoke, mimi sitaki kitu kingine, mimi nataka uwanja wa Tononoka uniundie, kwa sababu hiyo ndo inaajiri vijana kazi. Hiyo ndo inasaidia wakina mama kwa biashara, kwa sababu leo uwanja wa Tononoka ama stadium ikisimama, wamama wangapi watafanya biashara huko?
Okay.
Vijana wangapi ambao watakuza talent? Hata by now wangekuwa Manchester United, wangejulikana talent yao.
Yeah.
Lakini kwa ajili kuna mtu amelala kwa kazi ndio 2013 mpaka saa hii, mpaka saa hii stadium, my brother, kuanzia 2013 mpaka saa hii si yeye MCA, lakini 2013 kuna mtu alikuwa MCA, ni rafiki yangu Saad, inaonekana hata amefanya kazi, ameandika vijana kazi.
2017, 2013 hakuwa.
2017 mpaka wa leo 10 good years, uwanja stadium haijajengwa. Watu wa Pakistan wanalia ama wali?
Wanalia?
Yes, lazima tuulizane. MCA angesema ndugu yangu, si ni Shaban amejenga? Anaambia Shaban, ndugu yangu, wewe ni mzee wangu, njoo ongea na wananchi wa Tononoka. Umeelewa, si ndio? Shaban angefanya nini? Angekuja angeongea, lakini MCA mwenyewe hajielewi. Naam.
Nikuulize Magufuli, hao wakazi wa Tononoka, unasema huko ground,
Naam. Yes.
wale wakazi wa Tononoka wanahitaji nini na wanataka nini? Tuweke siasa kando.
Challenge gani?
Sawa.
Weka siasa kando
Tuweke siasa kando.
Yes.
because tunaongelea mtu ambaye hayuko.
Hayuko.
Naam.
Na pia umesema hata kwa bunge hayuko.
Yes.
Tutamleta siku yake hapa.
Tumweke kando.
Yes.
Wale wakazi wa Tononoka sahi, what is their need?
Yes. One, wanataka education system, vijana kwanza wasome shule hapa ndani ya Tononoka iko kwa bad shape, bad condition. Why? Walimu wako. Lakini ndugu yangu, ukienda kwa shule zote ambayo iko ndani ya Tononoka, wengine hawana materials. Na materials wangesaidiwa na either area MP ama MCA through governorship. Two, hawana maji.
Okay.
Saa hii shida ya maji, ukienda Kaloleni, ukienda Malindi, ukienda Floringi, shida ya maji iko, na tuko ndani ya town, tumezungukwa na bahari.
Maji iko shida Mombasa nzima.
Maji iko shida Mombasa mzima, lakini Tononoka leo tukipata hata tuongee na governor ama tuongee na investors. Leo mtu mwambie unichimbie kisima moja, kisima moja ni 100,000 bro.
Okay.
Yes. Hata kama akinikuja ambaye mheshimiwa nimelemewa, ningefanya hata fundraising na marafiki zangu ili mradi Wananchi wa Tononoka faidike. Wakifaidika mimi nimefaidika na yeye amefaidika.
Okay.
Lakini wewe umeenda kurepresent na uongei. Hiyo ndio shida. That's why nimekwambia 10 years ndio tunaumia. Now ya tatu ambayo nimekupatia, vijana wako wengi ambao wako na talent. Wamesoma. Wallahi Mungu shahidi, hakuna kijana ambaye ametoka ile ya Floringi ama ametoka Kaloleni ama ametoka Tononoka ambaye ameajiriwa ndani ya county.
Okay.
Inamaanisha nini?
Wewe wenye wewe hujui ama hawako kabisa?
Hapa nakwambia I challenge you. Hata wale wameajiriwa wengine wametolewa Lamu. Sasa mimi nikuulize Harith, wewe ndio MCA. Wewe ndio MCA mfano. Badala ya kuajiri area yako vijana, wewe umechukua vijana wa Lamu, Malindi, Kilifi. Hiyo ni kazi ya mtu mwingine ama ilikuwa kazi yako? Mbona unadhulumu nafasi ya hawa watu wa Tononoka? Hiyo ndio kitu nimekueleza because saa hiyo on the record rafiki yangu ameandika na lazima niseme kwa sababu is the elected MCA. Lazima nimwambie hata kwa face, hata kwa nini asikie. Na mimi niko na record. Nitamuonyesha, I will prove to him. Vijana watano wameandika kutoka Lamu.
Hiyo intel utatuambia umetoa wapi,
Basi
Listen.
lakini kwa sasa
nimekueleza.
Listen.
I'm challenging my brother kidogo tu nasema tu.
Kuna swali imeingia hapa.
Yes.
Nataka nisome venye imeingia.
Soma.
Kuna msikilizaji anasema, could you ask him, is he going for this position to protect the interest of his friends?
Naam. Yeah.
Because he's talking about fundraising with his friends to help the society.
Yes. Yes.
So is he going for the interest of the citizen of Tononoka or for the interest of his friends to protect their interests?
Asante sana ndugu yangu. Hiyo ni wazi kwa sababu yeye mwenyewe amejijibu. Mimi naomba marafiki for the interest of the community kuchimba kisima ndani ya Floringi, ndani ya Tononoka, Malindi, Majengo Machura ni for the benefit of the society. Na maanisha kitu ambaye ndugu yangu afahamu ni leo nikienda kwa marafiki ama niende abroad nitafute investor ambaye is well off, aniambie unataka nini, nitamwambia nataka shule, unipigie rangi, unipatie hii ambaye ni ya material za shule. Ingine nitamwambia kuna hospitali iko hapa Epicam, inaitwa, iko hapa kwa ndani ya Epicam, inasaidia watu, haina dawa, iko na madaktari.
Yeah. Okay.
So mimi nitafanya nini nikiingia huko? I will make sure nitatafuta hata kama ni mtu ambaye ako juu area Turkey
Okay.
ambaye anaweza pata dawa ya kupatia wananchi ambayo wanaishi hapo. Unanipata?
All right.
Nimekupata hapo.
Ya nne ndugu yangu, watu wana lack ni shida yetu kubwa ambaye tuko nayo ni sewage. Mambo ya stima, yani inaitwa street light.
Okay.
Haifanyi, barabara ni mbovu. Na hizi zote ni sisemi kazi ya MCA barabara, lakini there is that kitu inaitwa legislation, representation, and you are unafanya advocacy for wananchi, unapiga meza. Ukiingia huko unalia kwa speaker, "Mr. Speaker sir, mimi nikienda huko nitapigwa na wananchi kwa sababu sijafanya ABCD."
But now you know, Magufuli, tuambiane ukweli katika haya masuala ya siasa na uongozi, because so many have the same urge that you have, speak the way you are speaking.
Yes. Yes. Yes.
But wale ambao wako ndani pia waliongea venye unaongea, but they tell you ukifika kule things are different.
Yes.
Kuna masuala ya policy making, kuna masuala bili ikienda hivi utapush, lakini kuna bado kuna vitu, kuna mgao wa pesa kuchelewa kufika katika county.
Mambo huko ni tofauti.
My brother.
How are we going to handle this?
My brother. Wacha nikwambie ukweli. Hiyo swala ya kusema things are different on the ground ni hapa nje, sio huko bunge ndani. Na kupata mfano 1GB si ni MCA Patrick Mbele, si ni MCA? Mungu shahidi, ukiangalia leo kwa finance bill vile wameongea, hata mmoja alisema siungi mkono. Patrick, my friend, my brother Patrick alisema 5 million nimewekea 2 million, hiyo ni ndogo kwangu.
Okay.
Unajua ile policy making, budget participation inataka si ati unapigana na mtu, unaweka hoja yako on the record ya kwamba these are the requirements, these are the necessities, na hii ndio mahitaji ya watu wa Tononoka. Mfano, tunataka barabara ya hii kutoka, tuseme itoke hapa Fire iende mpaka bondeni karibu na msikiti Nur itengenezwe. Bajeti yake ni ngapi? Milioni 5. Ukipatia milioni 2 unasema niongezee ifanye milioni 4. Hiyo ndio kitu wananchi wa Tononoka wanataka. Pili, ndugu yangu, pesa haitolewi na speaker, haitolewi na governor, inatoka kwa national government.
Okay.
Wewe yako ni unatengeneza policy document yako ambaye inaguza wananchi wa Tononoka.
Okay.
Hiyo ndo natakana, because that is what is lacking now. Haikufanywa. In the end, what will happen? Tutaumia kwa sababu Tononoka haijulikani ni mahali gani ambaye inatakana ifanye kitu fulani.
Okay. 0700 917 917. Msikilizaji, tuko naye Bwana Ibrahim Dube ambaye ni mkaazi wa Tononoka na vile vile ametangaza rasmi anataka kuwania kiti cha uwakilishi wadi eneo bunge la Tononoka Ward kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Na amejitia mkazo, amejizatiti, amesema raundi hii amejipanga.
Makosa ni mara kwanza, mara ya pili sio kosa. Kosa ni la kwanza. Kurudia kosa sio kosa. Magufuli, iwapo utachaguliwa kama mwakilishi wadi wa Tononoka Bondeni mwaka 2027, what is the first thing that you'll do for the people of Tononoka?
Naam. Naam. Asante sana.
The first thing.
Nitahakikisha vijana wakina mama ambao wanakaa ndani ya Tononoka wamepata kama ni empowerment, kijana apate kazi.
Ndio.
Hata leo nikiajiri vijana 10 kutoka eneo ya Tononoka, tuseme Malindi moja, Majengo Machura moja, Stadi moja, Sega moja, Floringi moja, Bondeni area moja, ndugu yangu mimi naweza lala vizuri kwa sababu at least if I've empowered vijana wapate vijana 10, because Mombasa County inaweza employ, na mimi pia wale ambao wanajenga wako na mahoteli, my investors ni watu wangu. Hata nikimwambia leo nisipokuwa hata MCA mfano leo nikienda kwao nikiambia nichukulie vijana wawili, Mungu shahidi, kuna mmoja hapa alichukua vijana wawili, sasa hivi wanafanya kwa kaosh hapa tu hapa Serani ukienda.
Ndio.
Yes, moja ana 40, moja ana why am I saying that? It is possible through the connection ya county na watu wa biashara ambao wako na hoteli usaidie vijana. Leo ukisaidia kijana moja umesaidia jamii, family mzima.
Ndio.
Two, wakina mama hawataki miracle nyingi, wanataka wapatie tu 50,000. Na hiyo unaweza omba women rep, unaweza omba area MP, unaweza omba governor, usiku hata mpigie, so that hao wakina mama 20 50,000 ama 10 50,000, hiyo ni 500 ngapi? 500,000. As an accountant mimi nakupatia hesabu rahisi.
Ndio.
Hiyo 500,000 mama anaweza kaa hapa, hiyo 50,000 anaweza jilipia rent, anasomesha watoto wake, hawezi omba kwa sababu umempanga kimaisha. Tusiende kupa ati tunampatia mtu pesa nyingi. Tatu, ambaye tena mimi nikiingia nitafanya nini? Nitahakikisha walimu wote wa shule ama walimu wa madarasa ambao wanadhalilika wamepata mshahara. Turu nitaleta hata bill ya kusaidia walimu wa madarasa wakuwe na haki yao, kwa sababu kama mimi ni kijana na nimeona kitu moja ambaye inaniguza, ndugu yangu, lazima niseme hapa, ma CHVs wanafanya kazi mzuri, wanapatiwa.
Sema.
Juzi tu tuliombaomba wakasaidika 25, wanapata from county government 2500, wanapata kwa national government 2500, hiyo ni 5000. Mimi nikikuwa hoja ya kwanza nitaleta kwa CHVs kwa sababu wako zaidi ya 500 ndani ya Tononoka, zaidi ya 500, kwa sababu kila eneo iko na ma CHVs na wanafanya kazi kubwa. Nitahakikisha mshahara wao imefika between 10,000 to 15,000. Nitaleta hoja mswada county, alafu nitatetea pia huko juu through mbunge, nitampelekea na ambaye hii mswada inasaidia. Tatu tena, ndugu yangu, nataka nikueleze ambaye inaniguza, ni lazima stadium hii uwanja, rais najua ametia mkono sahi, anatusaidia, imeisha na timu kubwa kubwa wamecheza hapa, county Mombasa itapata revenue, inapata revenue from stadium, kwa sababu leo kuna kipindi ya mpira inakuja, hata akichajia shilingi 100 mfano tuseme, vijana ngapi watakuwa karani huko?
Wengi
Wakina mama gani wangapi watauza biashara hapa?
biashara.
That is inaitwa inasaidia wananchi kujimudu kimaisha. Ya nne, ndugu yangu, ambayo ni muhimu sana, sisi shule nyingi ambayo ndani ya Tononoka, ukienda Sharif Nasir, Kikwani, ukienda hizo shule zote hapa kama ni Central Girls, hizo shule zote they are the best performing, whether it is primary or secondary.
What they are lacking sio teachers, they are lacking materials na wana lack vitu kidogo kidogo ambaye inasaidia. For example, laboratory. Laboratory si lazima uongoje governor ama umpatie na nani. Unaenda kwa investor ama well wisher, unamwambia, "Ndugu yangu, mimi sitaki pesa, nataka unitengenezee hii laboratory at a tune of 2 million." Yeye ataenda ataongea na watu wake. Ile siku ya kufungulia, hii ni legacy umewachia kwa wananchi. 5 years, 10 years, Magufuli akienda, bado hiyo shule laboratory yake hiyo sehemu tumetengeneza, hata kama ni dining hall ya watoto, bado itakuwa, the structure will be there, inasaidia.
Hapo hapo Magufuli, nataka nije kabla sijampisha gavana ingie.
Naam.
Kuna kitu moja ambayo sana inasumbua watu wa Mombasa, mtu wetu syndrome. Huyu ni mtu wetu. Je, hiyo kitu wewe ndio iliweza kuchangia wewe katika siasa ya mwaka 2022?
Ndugu yangu, hiyo ndio imenichangia, lakini sio watu wa Tononoka. Watu wa Tononoka ni watu ambao wanaelewa siasa na wanajua, wanaangalia sera, ni nani ako na sera mzuri, ni nani ambaye ni mchapakazi anaenda yani kurepresent watu, yani kusaidia jamii. Hawana hiyo ukabila.
Sasa mbona ukushinda 2022?
Nakwambia hivyo, nataka nikueleze sasa my brother. Nilikwambia kuna kusimama na kuna kushinda.
Oho.
Ushindi inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ujue yule ambaye ni gavana yako ambaye anasimama, yeye ndo atapigwa na rais, yeye ndo atacontrol chama, si ndio? Yule kama hakutaki, haangalie wananchi, because kila mtu anataka kuweka kiongozi, mfano sio wote, kiongozi ambaye hajielewi, he can control micro, yani he can control vile yeye anataka. Inaitwa nini? Sycophancy. Wale wanajua wanasema sycophancy, yule ambaye ajielewi ndo anaweka micromanage, yule ambaye atasema yes sir ndo anatakikana.
Sycophants. Micromanage.
Na jina yenyewe mimi ni Magufuli, siwezi sema yes sir kwa kila mtu. Mimi naabudu Mungu, naogopa Mungu, siogopi binadamu. Naambia what is good for Tononoka is good for me, and what is not good for me, what is not good for Tononoka is not good for me.
For you.
Hiyo ndo kitu imefanya watu wengine wanione mimi am a threat, yani wakatae kunipatia tikiti, lakini Mungu ni wa wapi? Mimi ndo secretary wa Somali community. Hiyo cheo, it is not by accident, nimepewa na wazee. Why? Because waliona nikikaa na watu naweza saidia jamii. Through that nasaidia jamii zote ambazo ziko hapa leo. Mfano nataka nikwambie, kuna jamii yetu wa Bajuni ambao ni marafiki zetu, tulioa kwao, wao pia wametoa wasichana wetu. ID, ndugu yangu, zaidi ya watu 500 hawana ID, wako kwa fingerprint, refugee. I have to tell you. Tena mtu ni mtu Malindi hapa, mtu wa Mombasa hapa, huyu mtu akikuja utamwambia wewe ni kabila gani? Si utamsaidia? Yes. Pili, because njaa haina dini, njaa haina kabila. Leo utamwona, tuseme mfano Mjikenda ama Msomali ama Mmasai akujia akwambia, "Bro, nyumbani watoto hawajakula." Utaangalia sasa, watoto hawajakula, nikusaidia na nini? Anasema kwanza nipatie 500 ya kutuma nyumbani, alafu tuongee. Tuongee nini? Nataka kazi, unisukume mali. Wallahi Mungu shahidi, nachukua napeleka kwa garage, anakuwa askari, ni Masai, anakuwa askari, anapewa 10,000. Hiyo inakuonyesha nini? Ya kwamba si ukabila ndo unasaidia mtu, kwa sababu ukabila Mungu anasema litaarafu, hiyo ni kujuana, na Mungu ameumba makabila zote ili watu wajuane, si wapigane chongo hapa. So wananchi hawana shida. Shida ni baadhi ya viongozi ambao wamepatiwa mamlaka na serikali, hawataki kusaidia, ama mtu mdogo ambaye hajulikani background yake akuwe kiongozi.
Okay. Alright.
Wao wanaweka wale watu ambao wanataka wao.
Nataka nikulete juu kidogo, tutoke hapa chini.
Naam.
Mbona ikifika wakati kama huu wa kukaribia kura, kampeni, ndio viongozi wa kisiasa wanaanza kuja kwa zile marginalized communities, the PWDs, the less fortunate in the societies, wanaletwa pamoja tuanze kuzungumza. Oh, mimi nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Why is it so? Because hata ukiangalia pia katika Ikulu, Mheshimiwa Rais anakutana na jamii mbalimbali kwamba nyinyi njooni tuongee, nyinyi njooni tuongee. Why is it so? Mbona isiitwe tu ni wa Kenya? Na tena unasema vizuri, wewe ni secretary, organizing secretary ama ni secretary general
Siwezi
SG.
wa the Somali community in Mombasa.
Mombasa Somali, yes.
Which means yako maswala ukiitwa na kiongozi fulani unaenda kuwasilisha maslahi yenyu, ama ni vipi?
Ndugu yangu, kwanza kidogo nataka nikukosea hapa.
Naam.
Mimi nikiitwa na rais ama mtu yoyote, siongei maslahi ya Wasomali peke yake. Mimi naongea maslahi ya watu wa Mombasa.
Okay.
Mhm.
Kwa sababu leo ukiangalia watu wengi ambao tunasaidiana kusaidia maisha watu. Mfano mtu amekufa Kozero, ni Mkenya, si ndio?
Kweli.
Yes.
Kweli.
Siwezi ongoja rais anipatie pesa ama gavana fulani anipatie. Mimi nitaenda kwa marafiki zangu, na nikisema rafiki inamaanisha wewe Tony, naweza kupigia naambia Tony kuna maiti kwa Kozero, nipatie 2000, utanipatia?
Naam. Yeah. Yeah, kweli.
Harith ni hivyo. Hiyo ndio undugu, hiyo ndio urafiki. Now coming to your point, unasema mbona sasa watu wanajitokeza wao jamii ndogo ndogo. Ndugu yangu, jamii ambaye rais anasikiza sana ni jamii inaitwa Wakenya. Umeelewa?
Okay.
Wakenya ndio jamii kwa sababu yeye amechaguliwa na Wakenya wote. Lakini kwa hao wote kuna wengine wametengwa from 1960 mpaka leo.
Okay.
So rais anafanya nini? Rais mwenyewe amesema si haki Masai, mfano Masai, Samburu, Mjikenda, Msomali, Mpokomo au atenge kwa sababu yeye labda hana godfather, hana pesa ama hajulikani. Yeye anawakaribisha ili injustice ilifanyika 1964 ama 1965. Mfano ukiangalia Northeastern for example, kuna sessional paper walikuwa wanasema 1965 ilikuwa na marginalize watu deliberately, education wise, economic wise, hata kisiasa.
Okay.
Hawakuwa ulingo wa siasa. Lakini leo tangu rais amechaguliwa, mfano bora nimekwambia ni rafiki yangu Jacob Fikirini.
Mhm.
Is my best friend.
Okay.
Tulikuwa tunaenda radio pamoja Sauti ya Pwani. Hiyo ni PS leo. Na hata nikimpigia ananiambia Magufuli vipi? Nikusaidia nini? Shule fulani haiko, nitakuja. Anaweka mkono wake. Hiyo ndio urafiki. Ni mtu muungwana kabisa, down to earth. Ni mtoto wa maskini, amezaliwa hapa Kilifi. Maana yake nini? Alikuwa anakula tuseme chapati. Alikuwa anakula chapati, ni mtu yani hata hajiwezi, lakini leo ni Mungu amejalia, lakini anajua mahali ametoka, anasaidia watu.
Okay.
Na kiongozi bora ni gani? Yule ambaye anajua ametoka wapi na ako wapi na anasaidia watu. Kwa sababu leo ukikufa, the first thing utaulizwa, Mungu anakuuliza Mungu yako ni nani?
Mhm.
Mungu yako ni na? Ya pili, ulikuwa umefanya nini kwa hii dunia?
Ni nani? Mhm.
Na yeye anajua, si atajui. Wewe ukisema nimesaidia Harith, nimesaidia Tony, yeye anakuambia kweli kwa sababu nakuuliza najua ndio hii. Lakini kama wewe ulikuwa mkabila, yani wakati unachagua umepatiwa chance ya ku appoint director, wewe unaleta girlfriend, unaleta boyfriend, ama unaleta kabila yako, ama unaleta mtu ambaye amekupatia pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo sio uongozi.
Okay.
Yes, inatakana uangalie Tony next 10 years, Tony akuwe waziri, Chacha akuwe PS, ama akuwe governor.
Mhm.
Yes, ameanza kwa radio,
Okay.
Mhm.
lakini after 10 years Chacha can be a president.
Yeah.
Tony can be a president. Hiyo ndo kitu rais anasema.
Mhm.
Everybody can be, yani kila mtu anaweza kuwa rais so long unauza manifesto yako kwa wananchi, wananchi wamekubali, na usidanganye wananchi kwa mambo mengi.
Mhm.
Wewe sema kwa education unafanya nini? Kwa health unafanya nini?
Mhm.
Kwa barabara unafanya nini? Leo kuna mtu anakuambia mimi nataka ukue governor, ama mfano nataka nikue area MCA.
Okay.
Hata ajui Majengo Machura iko wapi, ajui Kaloleni iko wapi,
Okay.
Mhm.
Okay.
ajui Harith anaishi wapi, na yeye ni kijana anaishi Tononoka mfano, hajui.
Okay.
Sasa huyu mtu ukimpeleka bunge anaongea nini? Hakuna cha kusema, ni kulala, kukula mshahara. Na hiyo ndio kitu tunakataa, tunasema we are saying this
Mhm.
Okay.
and it should be on record.
Haya.
Watu wachague viongozi kulingana na sera yao na utenda kazi.
Mhm.
Okay.
Sio.
Wasichague kwa ukabila na urangi, udini, haisaidii.
Nataka tubaki hapo hapo.
Mhm.
Kumekuwa na gumzo la broad based.
Yes.
Broad based conversation.
Yes.
Mhm.
Na umetoka chama cha UDA, umeingia ODM.
Mhm.
Today broad based government says hii area ya Tononoka,
Naam.
Mhm.
let us give it to UDA. What's your take on it?
Thank you.
Tena specifically the ODM party leader says.
Mhm.
Asante sana. Ndugu yangu, ni kama unaniambia usiku ikuwe mchana.
Inawezekana?
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Zingu inawezekana.
Kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu inaweza kuwa, kwa binadamu inaweza kuwa.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Wacha nikwambie, broad base maana yake ni maelewano ya serikali ya juu na serikali ya kati. Lakini it will only affect, na take it to the bank this one, it will only affect kama ni area ODM itakuwa ODM zone. Yes.
Okay.
Ukiangalia rais leo, mimi naimba two term, Governor Abdulswamad anaimba two term, Joho anaimba two term, Mvurya anaimba. Maana yake ni nini? Kwa rais sisi hatuna shida, sisi wote tutahakikisha William Samoei Ruto, Mungu akipenda, amerudi kama second tena mara ya pili, 10 years amalize. Hapa kwa governor mpaka MCA, ndugu yangu, governor inajulikana wazi, watu wanajua ni nani ambaye atakuwa governor by now. Na mimi nataka nikupatie mfano moja.
Inajulikana wazi.
Ni wazi kwa sababu wacha nikwambie, farasi ni wawili ama watatu, lakini inajulikana kulingana na vile tuko hapa mimi na wewe, unajua ni nani atakuwa next governor. Na hiyo
Mimi sijui.
Mimi sijajua.
Mimi sijui.
Wewe hujui?
Hao farasi watatu ni nani?
Basi nitakwambia sasa hivi.
Ah, niambie. Farasi watatu ni nani?
Moja ni Abdulswamad.
Okay, wa pili.
Wa pili Shahbal ako kwa debe.
Watatu.
Wa tatu ni tuseme Jicho Pevu. Wa nne ni ndugu yangu Hassan Omar.
Okay.
I respect him a lot, my friend. But ngoja.
Mbona yeye umemweka number 4 si number 1? Are you bitter with him?
No. No, sina bitter. Kivipi? Mimi ukiniangalia hivi 2022, whatever he did, it was wrong and it is unjust.
Baada ya 2022.
Na hiyo nimewachia Mungu.
That's why I'm asking you, are you still bitter with him?
No, no. Lakini siasa ni maslahi.
Haya, amesema siasa anaweka kwa mapafu,
Na inatoka.
Imeisha.
anapuliza, imetoka.
Hata tukionana rafiki yangu sahi, namsalimia, hata you can ask him. I respect him.
Okay.
Namsalimia. Hiyo ni siasa imetoka.
So umesema sahi watu wanajua nani atakuwa governor 2027.
Sahi. Yes. Na nataka nikupatie, angalia, uliniuliza swali moja.
Nani?
Tutaenda hapa tutakwambia sahi.
Maanake muda unayoyoma pia.
Life, yes. Kwa rais hapa tunaimba two term. Na mimi mimi tena nimekuambia niangalie vizuri.
Wewe unaimba two term.
Sisi kama jamii wa Somali, sisi tutahakikisha rais amerudi William Samoei Ruto. Na nikiwa hapa Mombasa, mimi ndo nitakuwa generali yake, nitakuwa ambassador yake ya kuuza two term kwa rais.
Okay.
Na hakuna kitu amenifanyia, lakini kwa ajili ametutoa kwa marginalization, kwa mambo ya barabara, mambo ya ID, mambo ya passport, hiyo yenyewe inanitosha mimi.
Okay. Okay.
Ile ingine anatuongezea ni ziada, lakini hiyo yenyewe ni kama nimepata independent leo.
Okay.
Pili, Mombasa, my brother, tutakaa na kila mtu, tutasikiza. Na yule ambaye atakubalika na jamii yangu ndo ataenda na hiyo kura zao. Kwa lazima uconvince. Kivipi? Tutakaa kwa meza.
Lakini ngoja hapo tu, ngoja.
Mfano na mimi
Wajua jamii, tukishikilia mswala wa jamii, wajua Mombasa si jamii yako peke yake. It's a cosmopolitan ambapo ngoja kura zako pengine hazitatosha kumpitisha huyo governor unayemtaka.
My brother, hujanielewa. Hujanielewa, my brother.
Nieleweshe kwa kifupi. Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi my brother, nakuelewesha ndio hivi. Nimekwambia jamii zote wako na uhuru wa kudecide watachagua nani.
Yeah.
Lakini coming to jamii yangu ambayo mimi ni kiongozi na mimi ndio Z, hatuwezi enda na mtu ambaye hayuko tayari kukaa na viongozi wetu.
Ni kiongozi hapo. Okay.
Atuambie atafanyia wananchi wa Mombasa nini na atafanyia jamii wa Somali nini. Mfano nimekupatia, nimekwambia wakati wa Joho alikuja akaomba kura, yeye akasaidika, akasaidia watu. Abdulswamad is the same. Sasa ukiangalia waziri wako ama wako PS yuko wako.
Tuambie wewe.
Maana yake ni nini? Yule ambaye atatupatia ngamia na yule ambaye atatupatia mbuzi ama kondoo ni tofauti. Tutaenda na yule ambaye atatupatia ngamia. Yani whoever give us good deals.
So it's a give and take politics.
Yes, ni hiyo tu. Na wewe ukuja kwa wananchi, ukuja kwa jamii, useme nataka. Hata ukaenda kwa Mijikenda the same, ukaenda kwa Kamba community the same, ukaenda kwa Baluya community the same. What I'm saying is you must be there to convince the community your agenda, your manifesto shines than the other people. Yani for example, hawa wengine contestants, gavana wengine, lazima uconvince ya kwamba wewe ndio uko na agenda vizuri kuliko barabara.
So governor ni nani? Umesema 2027 governor anajulikana.
Mimi nimekueleza my brother. Mimi tayari vile nakaa hapa, mimi nishajua gavana yangu na hiyo ni siri yangu, lakini
Ushajua.
Asante.
nilikueleza my brother, ni mchana ni usiku, tunajua ushindi wa governor 2027 ni nani, lakini wacha tuombe Mungu atufikishe.
Okay. Hai, tunamalizia.
Ehe. Dube Magufuli mwenyewe.
Yes. Yes.
Je, unadhani kwamba vyama vya kisiasa Havichukui part kubwa kuhakikisha kwamba marginalized communities ziko represented? Maanake tukiangalia katika political party structures, tunapata there is the youth league, there is the women league and there is the PWD. Lakini now, for example, marginalized community kama venye mwenzangu aliweza kuelezea, Somali community nini katika vyama, do you feel that you are being secluded katika mambo na vyama ama ni vipi?
Yes, my brother. Mimi ile chama nimeona ambaye inaangazia inaitwa nini, inclusion, Na inaleta watu wote.
Inclusion.
Nimeona tu chama mbili, UDA na ODM. Upande wa rais, yeye anajali kabila yote.
Rais ni rais kiyeye.
Wa kila mtu. Lakini chama yake ukiangalia, chama yake ukiangalia
Chama yake, je, chama yake inaongelea swala la inclusion?
Yes, kwa sababu sasa ukiangalia
Sasa nini ili happen Mombasa?
Mombasa, what happened?
Kwako wewe.
Mimi nimekwambia Mombasa ile kitu ili happen ni si chama UDA ilinikataa.
Ni UDA.
Ni Ngoja.
Aliyekukataa ni nani?
Ngoja ndugu yangu.
Secretary General.
Ngoja nikwambie.
SG.
Ngoja nikwambie.
Niambie.
Nakueleza tu. Wewe unataka wazi, si ndio?
Nieleze.
Mimi yule ambaye ameninyima tikiti kwa sababu mimi ni Msomali, si mwingine ni SG.
Sasa na SG ni wa wapi?
Yes.
Wa chama?
Lakini ni binafsi, individual capacity, ako hapa ndio amekataa, lakini ilipelekwa kwa rais na rais hakufurahia kwa sababu rais anataka kila mtu. Yes, that's why nimekwambia ingia siasa ndio utajua huyu akutaki, huyu anakutaka, lakini siasa inatakikana ni nani ako na ground. Ni nani ako na ground. Leo nataka nikupatie mfano. Madirectors ngapi wameandika ndani ya UDA na ni kabila gani? I'm tell you, wengi.
Wengi.
Inatakana urepresent the face of Mombasa or the face of Kenya. Mkamba akuwe ndani, Mjaluo akuwe ndani, Mjikenda akuwe ndani, Mswahili akuwe ndani, Mbajo. Inatakana face of Kenya. Si ati unaweka girlfriend, boyfriend ama huu ni kazini yako, huu ni mjomba wako. And people should be given work on merit, based on merit. Si ati huyu alikuwa sycophant, alikuwa anakupigia picha ama nini. Yes.
But hivyo ndo UDA wamefanya.
My brother, ni tofauti. Rais ukiangalia leo fikirini na umekupatia mfano ndugu yangu.
Umetoa mfano mmoja na mimi nitoe mifano mingi.
Ingine nakupatia huyu sahi current PS ambaye ni wa transport. Dagar.
Dagar.
Dagar ni mtu wapi? Si ni hapa? Haya mashetani.
Lakini wamekuwa chama gani?
Ngoja, Wakuwe kwa chama ndugu yangu. Wakuwe kwa chama. Lakini Harith leo wewe hujamsupport rais. Ama mfano ndugu yangu Joho alisema yeye hayuko kwa mambo ya UDA. Si ndio Biden wakati wa campaign? Leo serikali imeingia, rais aliambia tu njoo tufanye kazi pamoja.
Hakumwambia. Broad base ndio ilimleta Joho.
Ndugu yangu. Bosi, sio hivyo ndugu yangu.
Magufuli. Sote tuliona
Angalia Tony.
Magufuli ni broad based.
bwana.
Tony,
Ni what
Magufuli mimi
Tony, broad base,
happened?
nakataa bwana.
broad base. Lakini mimi ndio maana ngoja nitaka nikwambie.
Ngoja nikuulize swali. Kabla hujaendelea Magufuli.
Nimalize.
Saa tatu, saa tatu.
Joho alichaguliwa waziri kabla Gen Z ama baada ya Gen Z?
Saa tatu.
Okay. Nakuuliza swali moja tu. Wewe umeniuliza swali moja tu. Yeye ni waziri wa broad base ama ni waziri wa serikali?
Waziri wa serikali.
Waziri wa serikali.
Ana represent nani? Wa Kenya, si
Serikali.
Serikali.
ndio? Ama ana represent ODM?
Wa Kenya.
Alikuwa kwa mrengo gani?
As a result of ODM.
Ngoja, alikuwa kwa mrengo gani? Sasa wewe nataka nikupatie. Rais alikosa mtu wa UDA kumleta Joho?
Wacha ndo nakwambia.
Nimekuuliza tu, amekosa mtu wa UDA?
Si walikuwa wakatolewa.
Lakini alimpatia nani? So that's why nimekwambia rafiki yangu waziri ni mchapakazi. Lakini kwa ajili
Mbona hakupewa mwanzo? Ndo swala.
Si 2022 ndo siasa ili rais alichaguliwa 2022 ama alikuwa amechaguliwa hapo?
2022 Joho alichaguliwa 2024.
Wacha achaguliwe kwa ajili ya nini?
Baada ya Gen Z. Kwa ajili ya nini? Niambie wewe.
Kwa ajili ya inclusivity.
Hakuna.
Usikatae Harith.
Wacha mambo yako Magufuli. Hapo mimi nakataa na wewe.
Tunamalizia.
Tony, huyu rafiki yangu Harith,
Naam. Naam.
Ukweli tuseme.
ni mjanja, ni mjanja kwa sababu yani najua leo mwenyewe Waziri Ali Hassan Joho ni mchapakazi.
Okay.
Yeye ngoja, yeye mwenyewe amesema hata kama ni broad base ama ni propose, because broad base ama tuseme ODM iko na watu ngapi?
Hatujakataa hiyo.
Si watu wengi wako hapa. Lakini jina yake alipelekwa kwa ajili ya nini? Yeye ana represent, is from marginalized community coast, si ndio?
Okay, yeah.
Si ndio? Two, anajulikana akiletwa Gen Zs ambao wakina sisi vijana tutatulia kwa sababu Joho akisema left ni left, right ni right. Why? Because tunajua Joho ni down to earth, mtu ambaye anasaidia vijana, ameandika vijana wengi kazi. So kutuliza hiyo joto, rais akasema lazima tulete Joho, tulete Oparanya, tulete Mbadi kwa sababu these are experts.
Okay. Ni rais alisema ama ni Raila Odinga the late alisema?
Imeletwa Experts. Hata kama Raila amesema ni experts ndio wanasaidia.
Tunafunga.
Ndugu yangu, wao ni experts ndio. Rafiki yangu ni wao ni expert. Mimi pia nitakuwa expert.
Wajua Magufuli anakuja na siasa yake. Na hajui kama amekuja kwa kipindi cha kisiasa.
Bwana Dube, dakika moja.
Asante.
Can you talk to the citizens who are listening to you this night?
Asante sana. Mimi naambia watu wa Tononoka 2022, Mungu akitujalia wanichague kama MCA wao, nitahakikisha tutatembea, tutasaidia wananchi kuboresha maisha, na wanachagua kiongozi ambaye ni mchapakazi, anajua utendakazi na anajua kazi yake ni nini ya kurepresent wananchi, kulegislate na kuhakikisha vijana na wakina mama wameletwa kwa ulinzi wa development.
Naam. Naam.
Na sisi kama watu wa Tononoka, kitu ambayo tunataka ndugu yangu ni tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi.
All right. Haya. Ndio Mheshimiwa Dube almaruf Magufuli.
Magufuli, the one and only.
Oh my goodness. Bwana Dube, hii siasa yako tutaiangalia vizuri.
Ako na siasa nyingine.
Msikilizaji, hapo ndo tunakafunga.
Jamvi tunalifunga.
Tunataka tukaribishe wana Kickoff.